Yaani unaona mtu yupo kwenye matatizo, alafu unaanza kuongea ujinga. Unaanza kucheka cheka. Kuna kitu cha kuchekesha hapo? Sina kuuliza kuna kitu cha kuchekesha? Una hakika unachokiongea?
Ndiyo mkuu, nina uhakika, kwa maana ameweka uchawi nje ya nyumba hii. Ukitoka tu nje anakukamata.
Mzee mpumbavu. Kwa siwezi kwenda hata shule. Vipi Venanti yuko wapi?
Ameenda kulala kwa sababu alikuwa amelewa sana. Tulienda naye Moncho alikutafuta maiti ya mtoto mchanga, alikuwa anayumba yumba sana. Nikaona nimwambie akalale.
Kipesile, ni kitu gani unafanya hiki?
Mkuu, nimekwisha. Nimekwisha mkuu mimi. Nachinjwa leo ndani. Kufa mimi leo mkuu. Nauawa mimi leo ndani.
Ba mdogo, ni kitu gani?
Nilikuwa zangu sebuleni, nikasikia kama unaongea na mtu, lakini pia isitoshe mlikuwa mnaongea vitu vya ajabu sana, sijui maiti, sijui ya mtoto, sijui imekuwaje kuwaje. Ndio maana nakuuliza. Lakini cha kushangaza sasa hivi naingia humu ndani naona upo mwenyewe tu.
Ah, mwenyewe nimesikia ba mdogo. Ni jirani alikuwa anasikiza kipindi cha nini hiki? Sitosahau. Alikuwa anasikiza kwenye redio yake. Kuna mtu alikuwa anahadisia story ya maisha yake. Kwa hiyo ulivyosikia hivyo ukajua ni mimi.
Ile ilikuwa ni redio kweli? Maana ilikuwa ni sauti yako kabisa hii.
Ah, ba mdogo. Yaani wewe unanipenda sana. Ndio maana ukisikia sauti tu unajua ni mimi, unakuja kuniangalia. So mimi.
Ina maana sauti ya redio ndo ilikuwa inasikika vile.
Alifungulia sauti kubwa. Sawa, jua jirani ana sifa sana.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile, oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile wewe, kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Da, huyu mzee kaniweza. Siwezi kutoka nje sasa. Itabidi tu nikae humu ndani. Maana humu ndo sehemu salama. Hawezi kunifanya chochote kile nikiwa humu ndani. Lakini nitamwambiaje ba mdogo? Kitokea kitaka kunituma nje. Au nijisalimishe. Nimwachie mtoto wake, tumalizane, maisha mengine yaendelee.
Lakini hapana, mimi ni mkuu wa wachawi. Nikifanya hivyo nitadharaulika na ikiwezekana nitashushwa cheo. Sijui nifanyeje, maana huu ni mzigo mkubwa sana.
Sasa mbona uko hapa, mizigo iko? Wakati nimekwambia kabisa andaa kila kitu tuondoke.
Nilikuwa nakusikilizia wewe. Vitu nimeshaviandaa. Vipo hapo sebuleni. Ila dada, nimekaa na kuwaza swala kuondoka hapa kwenda kijijini, hatutatui tatizo, bali tunakuza tatizo. Kama unavyojua, hilo jicho lako linalokusumbua huwa linakuwepo pale unapokuwa wewe.
Ndio.
Tukienda nalo kijijini likaanzisha timbwili, kuanzia familia mpaka wanakijiji hawezi kukuamini kwa sababu atajua tu ni wewe. Kwa hiyo ninachokushauri au tushauriane, wewe una marafiki wengi sana, jaribu kuwasiliana nao na uelekeze kila kitu kinachoendelea kwenye maisha yako, ili mradi tupate njia ya kutatua tatizo hapa hapa mjini na sio kulipeleka kijijini tatizo hili. Hapo itakuwa mambo yote yameisha. Kuona ndo maana nimetoa mizigo ndani, nikaona bora tu nikusubirie nisitoe nje kabisa.
Mdogo wangu, hicho kitu ulichoongea sikuwahi kabisa kukiwaza kwenye kichwa changu. Yaani kwa jinsi ninavyolijua hili jitu. Mungu wangu. Maana ninapokuwepo na lenyewe lipo. Haya, likaja likafanya tukio pale nyumbani. Hivi watu wanaweza wakaniamini kweli? Haya, mama akashuhudia. Maana linatumia mwili wangu na umbo langu na kila kitu changu. Hivi mama anaweza kaamini kabisa sio mimi? Na tatizo lake la pressure ndio tunammaliza mama yetu. Yaani hapo umenifungua akili mdogo wangu. Sasa hapo tunafanya fanyaje yani?
Sasa hapo kuhusu cha kufanya, kama nilivyokuambia, hauwezi, una marafiki wengi sana, jaribu kuwasiliana nao, uelezee matatizo yako, tujue jinsi tunamaliza vipi tatizo lako hapa hapa mjini na sio kulipeleka kijijini.
Sawa, nimekuelewa.
Kipesile, ina maana hadi sasa hivi hujaenda shule?
Yaani ba mdogo huwezi amini, nilikuwa nimevaa zangu hapa vizuri, nimejiandaa ili niende shule. Nimefika hapo njiani kichomi kapita chwa, tumbo likaanza kuniuma, ndio nikatoka huko kwa kutambaa mpaka nikaja hapa.
Sasa mbona hujaniambia, hujaniita? Eh?
Yaani ba mdogo, nilikuwa sina nguvu ya kuongea. Yaani hapa ninavyoongea ngoja
Kipesile, mbona sasa kama umezidiwa?
Ba mdogo, tumbo linauma.
Ngoja nikufuatie dawa, sawa? Nakuja sasa hivi, sawa?
Mambo ya kweteti unaumwa. Sasa hivi naenda kunywa midonge bure. Sasa sijui ba mdogo anakuchukua miti shamba au panado. Tupia chini ya kitanda. Huyu mzee wetu ndo kasababisha.
Unajisikiaje hapo?
Kidogo afadhali.
Vipi, nikuongeze mengine?
Hayo yanatosha.
Basi shika na hizo utameza baada ya masaa 6.
Sawa. Ba mdogo, nilikuwa nakwambia kwa uende shule kaniombee ruhusa. Tena ikiwezekana ruhusa ya wiki nzima. Maana yeye najisikia nitaumwa wiki nzima.
Au nikupeleke hospitali?
Nitapona tu na hizi hizi.
Tukupeleke hospitali labda kuna tatizo. Basi ngoja hata nimpigie mkuu wa shule hapa.
Ba mdogo, ruhusa iombe kwenye simu. Inabidi mzazi atoke aende shule aombe ruhusa.
Sasa wewe utabaki na nani hapa?
Wewe ni haki tu.
Sawa, kama ukihitaji chochote basi utachukua, hela iko mezani pale.
Sawa.
Sawa. Kwa hiyo pale shule namuona nani? Mwalimu mkuu au?
Yoyote.
Ulale sasa upumzike, sawa?
Vita ni vita Mola. Mama, umewezaje kutoka nje ile kijiji ukiwa kuna umbo la binadamu?
Wewe vipi kwani? Mbona unavaa masketi? Eh? Sikuelewi unajua.
Mama, mimi sio wa kiume tena kama nilivyokuwa. Sasa hivi mimi ni wa kike.
Unasemaje?
Kipesile, oh, kipesile wewe, naleta mabala.
Yaani wewe ni wa kike? Imekuwaje kuwaje kutoka wa kiume mpaka wa kike?
Mama, si ndio umefika? Subiri kwanza nikuelezee matatizo yangu. Hayo mengine nitakaa chini tutaongea. Mama, kuna binti nilimchukua msukule baada ya kukataa kujiunga na chama changu. Yeye ndo kanisababishia matatizo haya. Na inaonekana babake ni hatari sana, maana alistukia mchongo na akakataa kumzika. Kama unavyojua mama, bila mtu kuzikwa ni ngumu sana kumfanya msukule kamili. Nilipambana sana mama, mpaka ikafikia hatua nikafosi, nikamkata ulimi kabla ya siku 7. Nahisi hapo ndo nilipoharibu kila kitu, mpaka babake ananifuatilia sana kiasi kwamba kaniwekea mtego hapo nje, nikitoka tu ananikamata. Ila nimefurahi sana kuona mamangu. Naomba nisaidie tufanye kila njia yule mzee akubali kumzika yule mwanae.
Mwili wenyewe uko wapi sasa?
Kama nilivyokuambia mama, yule mzee ni mjanja sana. Anajua mitego yote ya kichawi. Mwili uko pale pale alipokatia roho. Hajakubali kumzika wala kumwambia mtu yoyote kuhusu msiba wa mwanae.
Sawa. Niachie mimi.
Halo. Safi vipi? Bwana hebu na wewe achana na mambo hayo bwana, nisikilize basi. Mbona mambo mengi sana? Oye, sikia nikwambie, unajua niko serious.
Hivi una namba ya mtaalamu yule ambaye alikusaidia kumtuliza mume wako? Bwana usiniambie mambo bwana, nitakuhadisia baadaye bwana, nitumie kwanza hiyo namba. Wewe tuma kwanza, mimi nitakuja kuhadisia. Haya poa, tuma. Ndio nitakwambia tuma bwana. Haya.
Na huyu ni nani tena?
Huyu alikuwa mwalimu wangu shuleni. Aliniletea ujinga, nikamchukulia kivuli chake. Naona sasa hivi anaanza kuhangaika kwa waganga. Sema usijali mamangu. Nishamchukulia nguo yake ya ndani. Na kufikiri tungemua usiku wa leo itunywe supu. Ufurahi sana mamangu.
Mimi huwa sipendi supu ya watu kama hawa. Wenye miili mikubwa, ni wenye mauzembe tu haya. Na yamejaa mafuta kibao. Halafu mtu kama huyu sio kumuua mapema. Utakuwa umempumzisha na atakuwa kama vile mtu anakula raha. Watu kama hawa ni kuwatesa hadi aione dunia chungu, kwa sababu ukimuua mapema ni kama umempumzisha.
Kwa hiyo mama, nimfanyeje? Maana sasa hivi aenda kwa mganga huyo.
Na hili pia niachie mimi. Hebu nitie kivuli chake, nikipe maelekezo.
Karibu sana kwa mganga Tombombo Specialist aka mzee brandi kubwa, so kitoto, watoto wadogo tupa mbali. Karibu sana.
Nashukuru sana mtaalamu. Mimi ndo nilokupigia simu nikakwambia kwamba nasumbuliwa na mtu kama mimi.
Hicho ni kivuli na dawa yake ipo ambayo unaweza ukatumia na ukapona kabisa, ila inahitaji ujasiri wa hali ya juu sana.
Mganga, niko tayari kwa chochote kile. Naomba unisaidie ili ile hali tu iondoke. Na kuomba mganga, niko chini ya miguu yako.
Dawa ya tatizo lako ni kinyesi chako mwenyewe kwa siku moja tu.
Mtaalamu, kinyesi changu sijakuelewa kivipi yani?
Itabidi ule kinyesi chako ili kutibu tatizo lako.
Mtaalamu, kula kinyesi? Kinyesi changu sijakuelewa kivipi yani?
Hiyo ndio dawa bibie, na ili kurahisisha unaweza ukachanganya kwenye uji au kwenye unga ukasonga ugali na kula.
Mtaalamu, ina maana hakuna hata njia nyingine angalau hata ni chanjo chanjo vichala au nioge hata madawa? Ni kweli mtaalamu, kinyesi?
Mnapenda dawa nyepesi nyepesi sana. Hakuna njia nyingine zaidi ya hiyo, kula nya. Nikutakie kila la heri. Nganga we, nganga we, nganga Tombombo, nganga we, nganga we, oyo nganga we, nganga we, nganga Tombombo, nganga we, oyo nganga we. Ulete huyo, ulete huyo, ulete huyo. Nipige pesa, ulete huyo.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. Kipesile oh kipesile, naleta mabara. Unatoa roho za watu, una huruma wala utu. Kipesile oh kipesile, nafanya mabara. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo.
Mkuu, nimefanya kama ulivyonielekeza.
Safi sana kijana, umefanya kazi nzuri sana. Mkuu Kipesile kasema tuma salamu kwa waganga wenzako wote, popote anapoenda huyu mama asitibiwe.
Sawa, hilo halina shida, imeisha hiyo.
Ona umri wako ni mdogo, ila wanakuita kigogo.
Oh la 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 la, Kipesile, we Kipesile, Kipesile, we Kipesile, Kipesile, oh Kipesile, naleta mabala. Kipesile wewe, Kipesile, oh Kipesile wewe, Kipesile, oh Kipesile, Kipesile, oh Kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Mtaalamu, dozi yake ikoje?
Hiyo haina cha dozi. Kula kimba kutwa mara tatu, asubuhi, mchana, usiku. Unaweza ukaenda.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. Kipesile oh Kipesile, naleta mabara. Unatoa roho za watu, una huruma wala utu. Kipesile oh Kipesile, nafanya mabara. Ona umri wako ni mdogo, ila wanakuita kigogo. Ona umri wako ni mdogo, ila wanakuita kigogo.
Oh la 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 la, Kipesile, we Kipesile, Kipesile, we Kipesile, Kipesile, oh Kipesile, naleta mabala. Kipesile wewe, Kipesile, oh Kipesile wewe, Kipesile, oh Kipesile, Kipesile, oh Kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala.